Mgombea wa upinzani Tanzania Tundu Lissu amekataa matokeo ya kura hiyo akiyataja kuwa ni udanganyifu kwenye kongamano la vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Lissu ambaye aliwania kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema matokeo ambayo yametangazwa na tume ya uchaguzi hayakuwa huru.
Peke yake hiyo ya kuhakikisha kwamba hatuna mawakala ambao sheria inasema tuwe nao, hiyo peke yake inathibitisha kwamba kilichofanyika jana sio uchaguzi, sio uchaguzi kabisa. Uchaguzi wa vyama vingi hauko hivyo. Uchaguzi wa chama kimoja kwa sisi tuliopiga kura ya Mwalimu Nyerere dhidi ya giza haukuwa hivyo.
Haya yanajiri huku Rais John Magufuli akitafuta muda wa pili ofisini licha ya ukosoaji kutoka kwa upinzani kuwa amekandamiza demokrasia tangu alipochukua mamlaka miaka 5 iliyopita. Mgombea wa upinzani ambaye pia ni wakili Tundu Lissu anasema kuwa uchaguzi huo haukuwa wa huru na haki.
Our polling agents were deliberately frustrated, deliberately obstructed, and as a result were greatly delayed in entering the polling stations.
Baadhi ya Watanzania wakiteta kuwa malori yalitumika kusafirisha masanduku ya kupigia kura kwa njia isiyofaa kuendeleza udanganyifu huo. Uchaguzi huo unazidi kuibua hisia kinzani hasa katika vyombo vya habari, wengi wakisema kuwa haukufanywa kwa njia inayofaa.
We did not witness election. We witnessed military exercise.
Ikumbuke kuwa taifa la Tanzania linahusiana kwa karibu na Kenya katika masuala mengi ya kimsingi ikiwemo biashara, habari, usalama, ujeshi, elimu, kilimo na nishati. Swali ni je, ni madhara yapi ambayo yatakuwa kigezo kwenye uchumi kufuatia kivumbi cha uchaguzi? Faith Anyula, K24, saa 1.